Tutasoma aya 10 za mwanzo za Suratul Kahf leo na kesho pia biidhnillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا، وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi kwa sifa zote njema. Rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu waumini, ni furaha kubwa kuweza kuungana na nyinyi katika Ramadhani hii ya mwaka 1447, na tumekusanyika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ili hali tumefunga na tumehudhuria kikao cha Qur'ani, twasoma Qur'ani na twasikiza Qur'ani, na ni kikao ambao malaika huhudhuria na ni katika vikao ambavyo Mwenyezi Mungu apenda zaidi. Somo ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu yapenda. Msikiti ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu yapenda, na kuhudhuria vikao vya dhikri ni katika amal ambayo Mwenyezi Mungu yapenda. Na ikiwa tumefanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu yapenda, namwomba Allah na sisi atupende. Watukufu waumini, Ramadhani hii ya mwaka 1447 sawia na 1026 tutakuwa ni wenye kusoma au kufundishana tafsiri ya Suratul Kahf. Na sura hii ni sura adhim, na Qur'ani yote ni adhim. Sura hii ina umuhimu katika maisha yetu, na ndio maana nikaichagua ili tujue kwa nini hii sura Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atuamrisha isipite wiki ila tuisome hii sura, isipite siku ya Ijumaa ila uwe umeisoma Suratul Kahf. Kwa nini? Kuna siri gani? Kuna sura 1000, kuna sura 114 katika Qur'ani, lakini hii sura mahsusi, kwa nini Ar-Rasul asema Ijumaa isipite ila umeisoma sura hii? Ni kwa sababu ya khairi iliyokuwa nayo na kwa sababu ya ujumbe iliyobeba. Na leo insha Allah hatutaingia katika sura moja kwa moja, tutakuwa ni wenye kuangazia sura hii ujumbe ulioibeba. Ama jina ya sura, sura yenyewe yajulikana kama Suratul Kahf. Na Kahf ni kwa lugha ya Kiswahili tunasema pango, kwa lugha ya Kiingereza tunasema cave, cave. Na hii pango ni sehemu iliyoko katika jabali, mountain. Ukiwa umepanda jabali, kuna sehemu imechimbika ndani, waweza kukaa ndani ukajificha. Mwajua jabali ikiwa ni kama mawe, kuna sehemu ndani imechimbika, na ni amri ya Mwenyezi Mungu, labda ni upepo, labda ni maji, labda ni iliporomoka ikavunjika. Sasa hiyo pango kupatikana kuna sababu, na kuna sababu nyingi ya nini, kwa nini pango hupatikana. Labda ni msukumo wa ardhi, mtetemeko wa ardhi, mpaka hiyo pango, hiyo cave, Mwenyezi Mungu akaijalia ikapatikana. Hasa hii sura inajulikana kama Al-Kahf, the cave. Hii sura ina jina mbili. Jina la kwanza ni Al-Kahf, kwa ushahidi wa hadithi ya Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaeleza juu ya Masihi Dajjal, kisha akawaeleza masahaba wake akawaambia, faman adrakahu minkum, yule ambaye atakayekutana na Masihi Dajjal, falyaqra alayhi fawatiha surati al-Kahf, atakayekutana na Masihi Dajjal ili aepukane na fitna yake au fitna zake, kwa sababu ni zaidi ya moja. Basi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, someni mwanzo fawatihi, ni mwanzo, the opening, mwanzo wa Suratul Kahf. Sasa ulama akasema sura hii inaitwa Suratul Kahf kwa sababu Ar-Rasul mwenyewe ameita Suratul Kahf. Mkikutana na Dajjal someni Suratul Kahf, hadithi ya Nawas ibn Sam'an. Ulama wengine wakasema inaitwa Suratu Ashabul Kahf. Kahf tumesema ni pango, cave. Ashabul Kahf yazungumzia kisa cha watu ambao walioingia ndani ya hiyo pango, Ashabul Kahf. Sasa kwa nini baadhi ya ulama wameita sura hii Suratu Ashabul Kahf? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo ya Nawas ibn Sam'an akawaambia juu ya Masihi Dajjal, faman raahu minkum falyaqra fawatiha surati Ashabil Kahf. Sasa majina haya mawili yote Ar-Rasul ameita hii sura, ameita Suratul Kahf na Suratu Ashabil Kahf. Hili ndio jina la hii sura. Na ukiwa ni mwenye kuangalia sura 114 zilizokuwa katika Qur'ani, zimegawanya sehemu mbili. Ukiangalia Qur'ani pale bismillah juu pale imeandikwa imma makkia au madania. Ikiwa ni makki au madani, kuna sababu kwa nini sura hii imeitwa makki, sura hii imeitwa madani. Sababu ni nyingi, lakini kauli yenye nguvu, ukiona sura imeitwa makki ni kwamba ilishuka kabla Rasul hajatoka Makka kwenda Madina. Ikiwa ni madani, basi imeitwa kwa sababu Ar-Rasul ashatoka Makka ameenda Madina. Hasa ikiwa kuna sura yoyote ambayo ilishuka baada ya Rasul kuhama Makka kufanya hijra akaingia Madina, ikiwa kuna sura yoyote ambayo ilishuka baada hapo haitwi Makki, baada hapo inaitwa Madani. Japokuwa kuna sura zingine na aya zingine zilishuka ndani ya Makka ikaitwa Madani. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida, Suratul Maida ni Madani, lakini kuna aya ilishuka ndani ya mji mtukufu wa Makka, Ar-Rasul akiwa yutekeleza ibada ya haj. Aya mwaijua, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Aya hii tukufu, sura ni Suratul Maida, na sura hii imeitwa Madani, na aya hii imeshuka katika mji mtukufu wa Makka, Ar-Rasul ikiwa amesimama katika sehemu ya Arafa. Lakini hivyo hivyo ulama wakaita Madani, hawakuita Makki. Kwa nini? Kwa sababu aya hii imeshuka baada ya Rasul ashahama Makka, ameenda wapi? Madina. Na aliporudi kufanya haji hakufanya akiwa Makka, alitoka Madina kuja wapi? Makka. Kwa hivyo tushajua, sio? Hasa hii sura, Suratul Kahf, ni sura Makkia, ni sura iliyoshuka na iliyoteremshwa baada ya Rasul afwan, kabla ya Rasul kufanya hijra kwenda Madina. Kwa ushahidi wa athar ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akaeleza Hii ni katika sura Al-Ital, bimaana kuna sura ambazo zinajulikana kwa jina haya Al-Ital, miongoni ni Al-Kahf. Sasa ulama wote ummatu Muhammad wamekubaliana sura hii hakuna khilaf, sura hii ni Makki na ilishuka na iliteremka kabla ar-Rasul hajafanya hijra kutoka Maka kwenda Madina. Nukta ya pili. Nukta ya tatu, sura hii imekuja na fadhail na fadhail, na ulama wa tafsir katika ada zao katika kufasiri sura ya Qur'ani hupenda kutaja jina ya sura, na ni muhimu wataje ni Maki au Madani, na ikiwa kuna fadla yoyote imekuja kuhusiana na sura hiyo kuonesha umuhimu wake, kwa sababu sura zimetofautiana na aya pia imetofautiana. Kwa hivyo ikiwa kuna fadla zozote zimekuja wanataja, na hapa tutataja fadla tatu ambazo zimeangazia sura hizi. Fadla ya kwanza, yeyote anayesoma Suratul Kahf inakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kumteremshia sakina na rahma. Tofauti na Suratul Baqara. Suratul Baqara ni sababu ya mtu kupata baraka, ndipo Rasul akasema ni sababu ya kupata baraka. Suratul Baqara ni sababu ya kuwa hijabu, ni stara, anayekupangia kukufanyia sihr hawezi kukukaribia, yuapenya. Baqara na uchawi haiendi pamoja. Mahali Baqara ipo sihr haipenyi. Hasa hizi zimekuja kutaja Suratul Baqara, inna akhdhaha baraka wa tarkuha hasra wala tastati'uha albatala. Asema sallallahu alaihi wasallam, kuichukua Suratul Baqara ni baraka, wa tarkuha hasra, ukiachana na Suratul Baqara ni majuto, utajuta. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo yatakupata katika maisha yako, lau ungesoma Suratul Baqara hayangekupata. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam atuhimiza tushikamane nayo, atukanya tusiwe mbali na Suratul Baqara, usiwe mbali na Suratul Baqara. Wa tarkuha hasra, ukiacha utajuta. Kisha aeleza Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala tastati'uha albatala, na wale wenye kufanya sihr na majuju na uchawi, they can never come near, hawezi kuja karibu mahali Suratul Baqara husomwa. Na inayokusudiwa si kuwasha YouTube ama kaseti. Ili hifdhi ipatikane na khairi ipatikane, lazima uisome, bimaana bitahriki shafatain. Na kuwasha ni khairi, lakini ukitaka iwe ni hijabu, iwe ni stara, iwe ni baraka kisawasawa, lazima uisome. Hasa Suratul Kahf nayo iko na khairi yake. Khairi yake ni kwamba anayesoma Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu hushukisha sakina na utulivu katika nyumba yake na katika maisha yake. Ushai kujiona saa zingine una pressure, una stress, wajiona kwamba there's too much, you can't handle things. Kitu wahitaji katika hali kama hiyo ni sakina, Allah kuletea utulivu. Na Allah amejalia kwamba hii Suratul Kahf ni sababu ya mtu kupata sakina. Kwa ushahidi wa hadithi Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, hadithun sahih. Asema Bara ibn Azib, qaraa rajulun al-Kahf fi dari dabba, asema kuna mtu katika masahaba mmoja wetu aliyesoma Suratul Kahf nyumbani kwake, na yule mnyama akawa yakuwa ni mwenye kusogea, hapate utulivu. Kisha akiangalia kwa nini farasi, wajua farasi akikuwa irritated anakuwa ni mwenye kunyosha maguu na anakuwa ni mwenye kutoa sauti. Kila akisoma Suratul Kahf, yule akiwa nyumbani na yule farasi aliyekuwa karibu naye yuko ni mwenye kuwa na taharuk nyingi na fujo. Hasa asema fa idha dababatun au sahabatun ghashiyathu, kila akisoma Suratul Kahf huyu farasi yuko ni mwenye kurukaruka. Kwa nini? Kwa sababu farasi ameona kitu na ameona jambo ambalo si la kawaida. Asema ghafla naona mawingu yanashuka yakija pale ninaposoma Suratul Kahf. Asema nikafunga, kila nikifunga mawingu yafanya nini? Yarudi. Nikirudi kuendelea kusoma mawingu yafanya nini? Yakaribia. Asema jambo hili likamshangaza. Mwisho alipoona yule farasi wa panic na fujo, akaogopa, akaacha kusoma Suratul Kahf. Nyumbani usiku amekaa peke yake, akarudi akaenda kulala. Asubuhi ilipofika Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakarahu linnabii sallallahu alaihi wasallam, wakamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul akaelezwa yaliyojiri usiku. Ar-Rasul akawajibu, fa innaha sakinatun nazalat lilqur'ani au tanazzalat lilqur'ani, ni sakina, utulivu Mwenyezi Mungu huleta kwa, na hiyo utulivu imesababishwa na hiyo Qur'ani, Suratul Kahfi uliyoisoma. Yule farasi kwa nini alikuwa hatulii? Kwa sababu yaona mambo ambayo si ya kawaida. Lakini ingekuwa yule farasi hayupo na angeendelea kusoma, ingefika mpaka ndani ya nyumbani mwake. Ulama wakasema Suratul Kahf ni sababu ya mtu kupata utulivu, na sababu ya mtu kupata utulivu na sakina. Fadla ya pili ya Suratul Kahf ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia itakuhifadhi kutokana na fitna adhim ambayo Mwenyezi Mungu aliyoiumba, na hakuna fitna mfano wake, na hakuna fitna ambayo hakuna mtume aliyekuja ila alikanya juu ya hiyo fitna, nayo ni fitnatun Masihi ad-Dajjal. Huyu ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu atampa uwezo na atakuja kuwafitini watu, na atatembea ardhi hii kwa muda wa miaka, kwa muda wa siku 40. Allah atampatia uwezo, na ni fitna, na watu watamkubali. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ukimpata akija huyu Masihi Dajjal, basi soma Suratul Kahf, faman adrakahu minkum falyaqra alayhi fawatiha Suratul Kahf, asome mwanzo wa Suratul Kahf. Kisha ikakuja hadithi makhsusi yenye kuangazia Suratul Kahfi sehemu gani watakana usome. Mwanzo Suratul Kahfi kuna aya 110. So mwanzo wa Suratul Kahf ni aya 20, aya 5, aya 6, aya 30. Hadithi ikaja ikaspecify kwamba mwanzo inayokusudiwa ni aya 10 ya mwanzo za Suratul Kahf. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man hafidha 10 ayatin min awwali Suratul Kahf, mwenye kuhifadhi aya 10 za mwanzo za Suratul Kahf, usiba min ad-Dajjal, Allah atamlinda kutokana na Dajjal. Na hizi aya 10 ndo alizosoma Sheikh. Naomba urudie tena.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Hizi aya 10 za mwanzo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema anayehifadhi aya hizi 10 za mwanzo za Suratul Kahf usima min ad-Dajjal, Allah atamlinda kutokana na Masihi Dajjal na fitna yake. Ulama wakasema hakuna fitna kubwa kama Masihi Dajjal. Ikiwa aya 10 ni sababu ya mtu kuhifadhika kutokana na fitna ya Masihi Dajjal, je, anayehifadhi Suratul Kahf atahifadhika kutokana na balaa ngapi? Je, mwenye kuhifadhi Qur'ani, Allah atajalia Qur'ani hiyo sababu yeye kuhifadhika kutokana na shari nyingi. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam hakusema man qaraa 10 ayatin, qala man hafidha 10 ayatin. Na hapa nataka nitoe challenge, na waomba kama baada ya Ramadhani hautaweza kuhifadhi Suratul Kahf na mimi pamoja, basi angalau hifadhi hizi aya 10. Kwa hivyo challenge ya Ramadhani kwa wale hawajahifadhi Qur'ani, basi Ramadhani hii tuhifadhi Suratul Kahf insha Allah, ili kila ukitembea uko katika traffic siku ya Ijumaa, wewe wapiga Suratul Kahf, hakuna stress. Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allah. Tayib. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema man hafidha 10 ayati min awwali suratil Kahf usima min ad-Dajjal, anayehifadhi aya 10 za mwanzo za Suratul Kahf Allah atamlinda kutokana na Dajjal. A'dham fitna 10 ayat takfik. Fitna kubwa zaidi ambaye Allah aliomba ni ya Masihi Dajjal, na huyu Dajjal aya 10 ukizihifadhi zimekutosha. Kwa nini Masihi Dajjal ni fitna kubwa? Mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mtume ila alikuwa ni mwenye kukanya umma wake kutokana na Masihi Dajjal. Si Mtume Muhammad peke yake sallallahu alaihi wasallam, Nabillahi Isa, Nabillahi Yahya, Nabillahi Zakaria, Nabillahi Daud, Nabillahi Suleiman, Nabillahi Musa, Nabillahi Ibrahim, Nabillahi Nuh. Ma min nabiyyin illa hadhara ummatahu min Masihi Dajjal. Hasa tuje katika maudhui ya hii sura na malengo ya hii sura. Allah subhanahu wa ta'ala ni Al-Hakim, the most wise. Hafanyi jambo ama hatuamrishi jambo yeye mwenyewe kwa Qur'ani au kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul anaposema someni Suratul Kahf, hifadhini aya 10 za Suratul Kahf, amesema kwa sababu yeye ndo ametaka? Ni kwa sababu Allah amemwamrisha. Na Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim. Kwa nini ataka tuisome hii Suratul Kahf kila Ijumaa? Kuna siri gani? Katika fadla ambazo ulama wametaja za Suratul Kahf ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, tumesema sababu ya kupata sakina, sio? Tukasema ni sababu ya kuhifadhika kutokana na Masihi Dajjal ukisoma na ukihifadhi aya 10 bora zaidi. Sawa? Fadla nyingine ni kwamba Suratul Kahf ni sababu ya Allah kukupatia nuru katika maisha yako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema man qaraa suratul Kahf fi yawm al-jum'ah, man qaraa suratul Kahf fi yawm al-jum'ah adaa lahu min an-nuri ma baina al-jum'atayn, atakayesoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa, Allah atampatia mwangaza, na mwangaza huu itakuwa ni yenye kuenea, itamshika kuanzia hiyo Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Hii mwangaza ni nini? Ni nuru ya imani inayoingia katika moyo wako, na hii nuru ya imani ikipenya katika moyo wako itakuwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukusahilishia mambo mingi, bali kufanya ibada itakuwa ni sahali, kufanya khairi inakuwa ni sahali. Na hii nuru inapokuja shari na shetani anapokuja inakuwa hana nguvu sana kuweza kukushinda, tofauti na wewe akupate na hauna nuru, yeye yapenya moja kwa moja. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam ataka tuisome kila Ijumaa, na yeye ameamrishwa na Mwenyezi Mungu atuambie tusome, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hasa ulama wakasema nuru hii, kwa nini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza? Siri ni kwamba ulama wamesema kuna siri mbili. Siri ya kwanza ni nuru ambaye Allah atakayekupatia itakuboost mpaka next Friday.
Ni kama vile wasafiri waendesha gari kutoka Mombasa, kutoka Nairobi mpaka Mombasa, na gari lazima utie mafuta. Hasa ukitia mafuta ya kutosha, ukajaza tanki vizuri, hauna haja ya kusimama mahali kutia mafuta, itakufikisha wapi? Mombasa. Hasa chukua mfano huo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema adaa lahu minan nur ma baina aljum'atayn. Hiyo nuru utakayopata ya Ijumaa kwa kupitia kuisoma Suratul Kahf, it will push you mpaka next Friday. Ndipo ulama wakasema hii nuru muitafute, na nuru hii Allah akikupatia kupenda Uislamu na kushikamana na dini na kushikamana na mafundisho ya Uislamu inakuwa ni sahali. Kuna watu ibada na kufanya khairi ni sahali kwao, sababu ya Allah kuwafanyia iwe ni wepesi kwao, waweza kufanya khairi very easily, wewe wa struggle, lakini wao Allah amewasahalishia. Kuna baadhi ya mambo ambayo si mazuri wawafanya, wewe wayatekeleza, lakini mwenzako hatekelezi, lakini wewe imekuwa ni easy kufanya hiyo dhambi, mwenzako is not easy. Ni kwa sababu Allah amemtilia nuru katika moyo wake. Na hii nuru Allah aeleza katika Qur'ani, ukimwona mtu yoyote kufuata Uislamu ni sahali kwake, ni kwa sababu nimempa nuru. Allah asema afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Ukimwona yeyote ambaye apenda Uislamu na Uislamu mafundisho kufuata ni sahali kwake, kufanya khairi ni sahali, kuacha shari ni sahali. Allah asema ukimwona mtu yote kifua chake imeweza kupanuka na yuwapenda Uislamu na ni wepesi kufuata mafundisho ya Uislamu, usione ni bidii yake, fahuwa ala nurin min rabbi, ni nuru aliyopewa kutoka Mola wake. Namwomba Allah tupatie hiyo nuru. Na katika sababu ya hiyo nuru ni kusoma suratul, na hiyo Suratul Kahf asema sallallahu alayhi wasallam, man qaraa suratul Kahf yaumul jum'ah adaa lahu minan nuri ma baina aljum'atayn, it will push you, itakupeleka mpaka Ijumaa inayofuata. Kwa hivyo naomba tutie nia, najua wengi tutafanya kama sio sote, najua kila Ijumaa tutasoma Suratul Kahf wengi wetu. Ikiwa wasoma usiachane nayo mpaka kufa kwako. Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane nayo mpaka kufa kwetu. Na ikiwa huna, kuanzia sasa kila Ijumaa soma Suratul Kahf. Sababu ya pili au hikma ya pili, kuna siri kubwa katika hii sura. Kwa nini Ar-Rasul atuambia tuisome kando na kupata hiyo nuru? Ni ujumbe iliyobeba hii sura na mafundisho na malezi ambayo muumini yaipata katika kupitia hii sura. Kwa hivyo sikuisoma kwa kupata nuru peke yake. Kila Friday Allah akwambia usome, Allah akwambia ufanye jambo bila hikma. Allah ni Al-Hakim, kuna lengo Mwenyezi Mungu yuko nalo. Si kupata nuru peke yake, ni kwa sababu kuna message nzito katika hii sura, kuanzia jina la hilo sura na kuanzia ujumbe uliokuja. Na hii sura imebeba message nyingi, lakini message ambayo that stands out consistently, kuna ujumbe moja inarudiwa rudiwa kila saa, nayo ni ujumbe wa fitna. Vipi utaepukana na fitna nne ambazo ni adhim, fitna nne kubwa ambazo zinawaangusha watu, zimeangaziwa katika hii sura. Na hizi fitna nne, ya kwanza ni fitna katika dini yako, na hii fitna katika dini ni hatari ikikupata na ukifeli. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba akisema, wala taj'al musibatana fi dinina. Kwa hivyo fitna katika dini imeangaziwa. Tumesema fitna nne kubwa. Sura hii inaangazia mambo mingi, lakini fitna hizi nne zinarudiwa. Fitna ya kwanza ni ya dini na ni Ashabul Kahf. Fitna ya pili ni ya mali na ni Ashabul Jannatain, wale walikuwa na mabustani. Fitna ya tatu ni fitna ya elimu na umaarufu, ndio kisa Nabillahi Musa na Khidr. Fitna ya nne ni fitna ya uongozi, ndio Dhulqarnain kisa chake. Na hizi fitna nne zote Masihi Dajjal yuko nayo. Are you seeing the connection? Fitna hizi zote Masihi Dajjal yuko nayo. Ili uepukane na hizi fitna nne, lazima uwe na sehemu ya kukimbilia. Kama vile hawa vijana waliopata fitna katika dini Walikimbilia Al-Kahf, walikimbilia pango, walikimbilia cave. Sasa wewe kama mu'min lazima uwe na cave mahali wakimbilia ili uepukane na hizi fitna. Na siku hizi wanaume katika majumba zao kuna sehemu wanatengeneza wanaita man cave. Mshasikia hiyo lugha? Mshaisikia hiyo lugha? Wazungu wako nao na baadhi ya Waislamu wameanza kuwa nayo. Inaitwa man cave. Katika nyumba kuna sehemu ya baba, watoto hawaingii, bibi haingii, akiingia pale hakuna mtu yamfuata. Kwa nini? Hapo ndo mahali mimi napata peace of mind. Nenda ka Google man cave ni nini? Lakini Allah asema Al-Kahf cave. Sasa wewe unapopatikana na fitna katika dini, fitna ya mali, fitna ya elimu na umaarufu, fitna ya uongozi, haya ni fitna yatakupata. Sasa what is your cave? Where do you run to? Kama mu'min lazima uwe na sehemu wakimbilia. So hii sura Al-Kahf ni pango, ni cave. Fitna inapokupata wewe, cave yako ni gani? Where do you run to? Hizi fitna kwa haraka nikiweza kuangazia, fitna ya kwanza ni fitna ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala asema wadrib lahum mathalan rajulain. Afwan, hii ni katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala azungumzia juu ya ashabul kahf, na ashabul kahf Allah subhanahu wa ta'ala asema juu yao, wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Allah azungumzia juu ya ashabul kahf, na hawa ashabul kahf wamekimbia kwa ajili ya dini yao. Hasa fitna ya kwanza Allah ameangazia katika hii sura ni fitna katika dini, na hii fitna wewe itakupata. Hasa hawa vijana walipata suluhisho kwa hii fitna. Na fitna katika dini kuna hali mbili, kuna hali mbili. Hali ya kwanza ni uikimbie, kama vile ashabul kahf walipokimbia, fa'u ila al-kahfi, elekeeni katika pango. So wewe fitna ya dini ikikupata huwa wakimbilia wapi? Pango lako ni gani? What is your cave? So sometimes fitna ya dini ikija, suluhisho ni mbili. Suluhisho ya kwanza ni kufanya nini? Kuhepa. Suluhisho ya pili ni kwamba ujizungushe na watu ambao wana imani, hata kama umewashinda mali, hata kama umewashinda cheo, your environment matters. Mazingira yako ni muhimu. Na wewe ukiwa unataka umlinde mtoto wako, lazima uangalie shule anaenda, nyumba na jirani ni kina nani. Kama ile mtaa kuna fitna, madawa ya kulevya, hama, nenda kwingine. Hasa lazima uweke mazingira ile kwa sawa. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam fitna ya dini hakuweza kukimbia, na masahaba walikuwa ni wenye kuteswa Maka, Bilal. Suluhisho ni nini? Fitna imewapata kwa ajili ya dini yao. Suluhisho, Allah mwambia mtume wake, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha. Stick to that group, stick together, kaeni pamoja. Hamwezi kukimbia, basi kaeni pamoja. Kukaa pamoja mtaweza kushikamana vizuri. Fitna ya pili Allah atueleza ni juu ya mali, na Allah atueleza namna mali inavyombadilisha mtu. Allah asema wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nab.
Kisha huyu alipopata mali akaanza kujifakhiri. Na mtu akipata mali, the moment mali ikiingia kwa akili, the first thing Allah eleza ya kwamba yafikiria vipi nitamshinda huyu. Akasema ana aktharu minka mala wa a'azzu nafara. So fitna ya mali ikianza, huanza mtu kutafuta nyingi, na huanza vipi nitamshinda huyu. Allah atueleza, si Allah ametuumba, Allah ametuumba, atueleza. Kisha mali ikikaa ikiwa nyingi na amemshinda mwenzake, yajifakhiri, ana aktharu minka mala, mimi nakushinda mali. Na ikiwa amemwona ameshinda, then inakuja stage nyingine, aona mali hii haitaishi, itabakia. Akisema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, mimi sioni hii mali ikiisha, mimi niko sawa. Maona wanadamu.
Fitna stage ya mali. What comes next after that? Hapo inakuja kibri. Ajiona mimi niko sawa, mali yangu ni nyingi. Mwanzo hii mali haiishi, hata Mungu pia simhitaji. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Sasa yale ambayo yenye kumkumbusha kwamba haya mali utaacha, utakufa, kuna hisabu, hataki kusikia maneno hayo, hataki kusikia mambo ya kiyama, hataki kusikia. Wewe ukitaka kukosana naye mwambie utakufa. Ukitaka kukosana naye mwambie hii mali utakuja kuacha.
Ukitaka kukosana naye mwambie utakuja kufufuliwa. Hapo yakuja kusema wama adhunnu sa'ata qaima, sidhani kama kiyama. Hii kiyama ni story tu nyinyi. Kwa nini? Because kitu anachokithamini zaidi ni hiyo mali, na wewe umwambie hii mali atakuja kuacha, hiyo ni maneno hataki kusikia. Atakuwa ni mwenye kusema wama adhunnu sa'ata qaima. Sasa suluhisho ni nini? Ashabul janna amwambia akafarta billadhi khalaqak, wewe mkufuru Mwenyezi Mungu aliyekuumba, tena min turabin, kutokana na mchanga maudongo. Kisha yule aliyemrekebisha ambia mimi si kama wewe, wewe ikiwa umemkufuru Mwenyezi Mungu, lakinna huwa Allahu rabbi la ushriku bi rabbi ahada, Allah ni Mola wangu wala simshirikishi. Na kama neema umepata, sisi pia tumepata. Kwa hivyo wewe usawa ni upi kama umeona umenishinda mali? Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. In tarani ana aqalla minka malan, ukiwa umeniona mimi niko chini yako mali na umenishinda, isikudanganye, hii ni kwa uwezo wa Allah, la quwwata illa billah. Allah yuangazia fitna ya mali, ameangazia fitna ya dini katika hii sura. Fitna ya tatu, fitna ya elimu na umaarufu, kujulikana, being famous. Nabillahi Musa alayhi salam ndo mtume wa Mwenyezi Mungu, ndo aliyekuwa akizungumza na Allah moja kwa moja. Akaulizwa, kuna mtu ya kushinda elimu? Kuna mtu ya kushinda elimu? Nabillahi Musa sema, I have direct access kwa Mwenyezi Mungu. Akasema sidhani duniani kama kuna mtu anishinda elimu. Allah akamwambia la, just because wewe wajulikana ni mtume wangu, kuna wengine ambao hawajulikani, they are not famous like you, lakini wamekushinda elimu. Akasema ya Rabbi, nioneshe huyu ambaye amenishinda elimu. Kaambia basi funga safari ukae chini yake ukasome. Fitna ya elimu na mali na elimu na umaarufu ikaangaziwa kuhusiana na kisa cha Nabillahi Musa na Khidr. Kisha Allah yuangazia fitna ya uongozi, sulta na kuwa na uwezo. Ndio ikaja kisa ya nani? Dhulqarnain. Ahsant. Sasa hizi ni fitna nne zimeangaziwa katika hizi sura, katika hii sura. Na Allah anapotaka tuirudie hii sura kila siku, si kutafuta thawabu kila afwan, Allah anapotuangazia tuirudie hii sura kila Ijumaa, si kupata thawabu peke yake, si kupata nuru peke yake, ni kutukumbusha ujumbe huu mzito uliokuja nao. Fitna hizi nne mujikuwe ni mwenye kujichunga nao: fitna katika dini, fitna katika mali, fitna katika elimu na umaarufu na kujulikana na elimu, na fitna katika uongozi. This is the message of Suratul Kahf. Na hizi fitna nne zote lazima uwe na usuluhisho. You must look for a cave. Hasa wewe jiulize, cave yako iko wapi? Fitna inapokupata una wapi wa kukimbilia? Suluhisho ni nini? Allah ametupa suluhisho katika hii sura. Ametaja mitihani, ametaja challenge na ametaja suluhisho. Japokuwa zipo visa vingine ya Nabillahi Adam na Iblis alipoambiwa msujudie, lakini the main message that keeps on coming back again and again ni hizi fitna nne. Na hizi fitna nne zote hapa sasa zimegawanyika, lakini nne zote amepewa Masihi Dajjal. Sasa ndio maana hakuna fitna kubwa kama Masihi Dajjal. Hapo tutakuwa tumeangazia utangulizi wa Suratul Kahf, na inshallah kesho tutakuwa ni wenye kuingia katika aya 10 za mwanzo. Tumaliza kwa hiyo dua: Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad.
Wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kama vile tulivyotangazia, darsa hii itakuwa insha Allah kila Jumamosi na kila Jumapili baada al-asr katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na insha Allah ikifika 10 ya mwisho ya Ramadhani itakuwa kila siku baada al-asr, na tutafanya bidii tumalize before 5:30 insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.